I have faith that with men and women like Peter Morwabe who pray faithfully for our nation, this nation is going to make strides into the future. Kabla sijasema yale mambo ya kanisa, na mimi nimefurahi sana kuungana na Wakristo wengi, na nataka niwashukuru our spiritual fathers here, many men of God from different parts of our country and from outside our country. On behalf of the people of Kenya, I want to welcome our friends from Burundi, from Tanzania, from Uganda, from Ethiopia, and all the other places. Karibuni sana. Hii nchi ya Kenya ni nchi ya Mungu. We want you to know this is a God-fearing nation, and we are unapologetic about our faith in God. Hakuna mtu tunamuomba msamaha kwamba sisi tunamwamini Mungu. Ndugu watu wa Kisii, sitaki kusema mengi leo. Nimekuja kanisani kuungana pamoja na nyinyi kusherehekea miaka 11 ya baraka na neema ya Mungu kwa wana Embassy Chapel. Lakini mbali na hayo, huyu bwana Peter ameniombea na Wakenya wengi, na nyinyi mkanipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo niko na mambo machache ningependa kusema nikiwa hapa Kisii kulingana na nafasi mlionipatia kama kiongozi wa taifa hii. Ya kwanza ningependa kusema ya kwamba tumeketi chini na viongozi wenu, nimeketi chini na wabunge, nimeketi chini na governor wenu, deputy governor, MCAs, wananchi wengi na viongozi wengi wa grassroots kutoka sehemu hii, na tumekubaliana vile wakati tunasongesha Kenya mbele, Kisii iwe katikati ya hiyo mipango ya kwenda mbele. Na mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tutashirikiana, na nataka nisimame mbele yenu niwaambie watu wa